Kama njia moja ya kuhakikisha utangamano na hata ushirikiano katika kazi zao, basi walinzi katika bahari ya maziwa na ambao inahakikisha usalama wa abiria na wavuvi majini wakishirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu uhamiaji waliandaa tamasha ya kuwafunza wavuvi na pia michezo ili kuendeleza ushirikiano. Hii ilikuwa kama hatua ya kuziba daraja baina yao na wavuvi, kwani kwa muda ushirikiano wao umekuwa na msukosuko. Kasim Mwalim Adinasi anatuelezea kutoka Siaya.
Shukran za dhati kutoka gatuzi la Siaya leo hii na kwenye jukwaa la NTV Mashinani, nikiwa katika ufuo wa Ziwa Victoria katika eneo bunge la Bondo kuwapa mbwembwe za maafisa wa Kenya Coast Guard, kitengo cha kuhakikisha usalama wa wavuvi na wasafiri wa majini. Baada ya muda wa mshike mshike baina ya wavuvi na maafisa wa Kenya Coast Guard, ilikuwa ni zamu yao kukutana na kutangamana. Awali wavuvi wamekuwa wakiwalaumu maafisa hawa kwa kile walichokiita matumizi ya nguvu zaidi dhidi yao. Makundi haya mawili yalishiriki michezo mbalimbali kama kuvuta kamba, kucheza mchezo wa voliboli na kushindana kukula mkate kwa soda. Kwa mujibu wa Kapteni Mwandungu Mwinyi ambaye ni kamanda wa kitengo kinachohusisha ziwa na mito nchini, alisema hatua hii ilikuwa muhimu kuhakikisha kazi hutekelezwa kwa njia ipasavyo.
One of the objectives is to let the Coast Guard and the community come together, mingle together so that they can work together on the water environment.
Kapteni Mwinyi vile vile alitoa wito kwa wavuvi kuhakikisha sheria za ziwa zimefuatiliwa kila wakati.
To encourage the fishers to know that Coast Guard is here to assist them. We are not here to oppress them. We are here to assist them so that they can go to the lake, fish peacefully and come back to their home. So let them know that the service is here to serve them.
Michezo hii vile vile iliandaliwa katika eneo bunge la Rarieda ufuoni mwa ziwa kule Luanda Kutieno.
It was established that many of the fishermen who died probably aren't life jackets, which could have helped them to remain alive, but they didn't know how to properly wear them.
Wavuvi walielezea furaha yao na kuapa kufanya kazi pamoja na kitengo cha Kenya Coast Guard, vile vile kufuata sheria na kanuni zinazotawala matumizi ya ziwa.
Funzo walitufunza jana kulingana na sheria za bahari, leo wametuletea mchezo, ni furaha. Sasa kitu kimoja tunangojea, kwa sababu haiwezi kuwa 100%. Tunangojea wasukume wale adui wakae kwao, wasitusumbue sana Waganda hao.
The event has made us be friendly to them. We now know that they are not our enemies, they are our friends.
When they train more of our officer for community, however much we have got this insecurities and safeties in the lake, I think we'll be able to assist our officer for community before they arrive.
Ilikuwa ni awamu ya kutangamana ili kwamba waweze kufungua ukurasa mpya na kuanza kufanya kazi pamoja kwa ubora wa ziwa na vile vile kuhakikisha maisha yao ya kila siku yameendelea kwa njia mufti. Kutoka kwangu sina la ziada ila kuwarejesha studioni nikiwatakia usiku mwema. Shukran.
Nawe pia Mwalimu Kasim Adinasi, asante sana.